Ann Nduati alipopigiwa simu na mwalimu wa mtoto wake miaka 6 iliyopita, alijua kuwa kuna tatizo. Alikutana na mwalimu huyo na kisha baadaye akafichuliwa kuwa binti yake alikuwa na mazoea ya kulala darasani. Shule zilipofungwa kwa mapumziko marefu ya Krismasi, yamkini Ann alithibitisha kuwa binti yake alikuwa na tatizo. Wakati wa mchana angekuwa mnyonge na angelala. Hapo ndipo alichukua hatua ya kumpeleka hospitalini. Baada ya uchunguzi wa matibabu, ilibainika kuwa Jane Wachera alikuwa na tatizo la usingizi lifahamikalo kama narcolepsy.
Hata akiwa nyumbani tunajua vile tunamhandle. Na uzuri tena yeye kwa sababu amejiaccept na anajua ya kwamba hii sleep attack inapokuja wakati wowote, hata kama alikuwa karibu na kitu dangerous, huwa anaondokea.
Narcolepsy ni tatizo linaloathiri sehemu ya ubongo inayoshinikiza usingizi na kuamka. Ingawa kinachosababisha tatizo hilo hakijabainika, wanasayansi wanashikilia kuwa upungufu wa kemikali ya hypocretin inayoshinikiza usingizi au kuamka kwenye ubongo inachangia kwa tatizo hilo.
Narcolepsy haijulikani Kenya, haijulikani Afrika. Hata kama watu wanajua ni wachache sana, na tungetamani sana tukuwe na sleep disorder center yenye watu wataweza kuja pale ambao wako na sleep disorder, kwa sababu sio narcolepsy peke yake.
Dalili ya kwanza tatizo hii ni kusinzia ovyo ovyo wakati wa mchana, hata kama mhasiriwa alilala usiku kucha, udhaifu au ukosefu wa nguvu mwilini, misuli ya mwili kufa ganzi polepole. Wakati mwingine mhasiriwa huwa na ndoto mchana au njozi, na wakati mwingi mwili hufa ganzi kabla ya usingizi. Changamoto iliyopo katika tatizo hili ni kuwa haijalishi kile ambacho mhasiriwa anafanya wakati huo, anaweza kusinzia wakati wowote na pahali popote.
I used to sleep like half of the day, and half of the day I was active, but most of the time I was not active. They used to attack me. I used to do all my best to be active, but it attacked me suddenly.
Samuel Gakuna mwenye umri wa miaka 40 ameishi na tatizo hili tangu utotoni. Gakuna ambaye ni mwalimu amestahimili changamoto zinazoambatana na tatizo hili.
Unaweza fika unataka hata kusahisha kazi ya watoto, uko na bunch, unajua watoto ni wengi, you want to mark several books. Kumark tatu, attack inakuja, you can't go ahead. Kwa hivyo lazima uwe na watu wanakuelewa every time. Na ukipata nafasi when you are active, you work at that time. Kama ni kuchange lesson when you are active, ukipata colleague ambaye anakuelewa, mnabadilishana wakati ule.
Jane kwa wakati mwingine alilazimika kuacha shule kwa muda kutokana na unyanyapaa pamoja na kukosa wa kuelewa tatizo alilokuwa nalo.
The teachers, before they recognized my problem, they used to come and give me punishments. They used to pour for me a lot of water so that I can be awake during their lessons, because they thought that I hate their lessons.
Wahasiriwa wa tatizo hili wakati mwingi hawajihusishi na mambo mengine kama vile kuendesha gari, kupika, kuogelea au hata kutazama filamu, kwani huenda wakawezwa na lepe la usingizi bila kutarajia.
Unapata attack, unakuwa sasa lazima ulale. Labda kama ni mwenzako wa ndoa, hata anaweza ona ni kama unamuignore. Anakwambia sasa umekuwa busy the whole day, sasa ni wakati tunatakiwa kuwa kwa familia tunaongea, wewe umelala. Umeketi kwa kiti, hata chakula labda hujamaliza, umeshikwa na attack, umelala.
Tatizo la narcolepsy halina tiba, ila mhasiriwa hupewa dawa zilizo na kemikali ya aina ya steroid inayopunguza usingizi kwa wakati fulani. Jane na mwalimu Gakuna ni miongoni mwa wale wanaotoa hamasisho la tatizo hili humu nchini. Shirika lililoanzisha Ann Nduati kwa sasa lina wanachama 9 wanaoishi na tatizo hilo. Diana Rose, QTV, makala ya Siha Njema.